Sasa imeshaachiliwa sasa. Asiwepo mwanamke kukaa kimya wala binti, asiwepo mwanamke kukaa kimya wala binti. Nataka midomo yake icheze kama inacheza, midomo ya mama inajua kupambatika, midomo ya mama inajua kuomboleza. Oh, amesema wako wapi wa hawajaalika wa baba? Laiti wangealika wa baba. Wa baba ndio walituma mwaliko. Yeremia alituma akasema, nenda uwaite wa mama wastadi waje waomboleze. Mauti itoke madirishani, mauti kwenye taifa, mauti kwenye kanisa, mauti kwenye familia yako. Tuliona familia zingine watoto tayari shetani ameshaingia, shetani anawatumia. Wengine wanavuta bangi, wengine wanabaka wazazi wao, wengine hawataki kusoma, wakisoma hawaelewi. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Ninatabiri mahali hapa, sijamuona mwanamke mmoja akiomba, akiomba, akiomba. Sijamwona mwanamke mmoja akiomba mahali hapa. Sijamwona mwanaume mmoja ambaye anasema ninamtuma mtu akawaite wa mama. Sijamwona mwanaume akisema ni kweli tumeteseka, tumechoka. Mwanaume mmoja akichukia maisha aliyo nayo. Mwanaume mmoja akichukia. Yeremia alichukia akasema hivi, tumeomba hatujapata majibu, nenda mkawaite wa mama. Yeremia alijua mama akiomba hiyo mauti itaondoka, kwa maana mama ndiye anaenda reba, maana mama ndiye anaenda reba, maana mama ndiye alimzaa Yesu. Oh, hilo wingu liko juu yako, hilo wingu liko juu yako wewe mama, wewe binti. Amesema wafundishe na mabinti, mabinti wanaojua kuomba, mabinti wanaojua kuomba. Wameandikwa na wamama. Yes. Yes. Yes, wamama wako mahali hapa. Ile neema ulionipa, ile neema ulionipa, ile neema ulionipa, ninaachilia juu ya wamama hawa. Ninaachilia neema juu ya mama hawa. Ninaachilia hiyo neema. Ninaachilia hiyo neema. Ninaachilia hiyo neema. Kamata tumbo lako. Hiyo neema inakuja kwenye tumbo. Hiyo neema inakuja kwenye tumbo. Neema ya maombi inatoka kwenye tumbo, haitoki kwenye kinywa. Neema ya maombi, neema ya maombi. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Neema ya maombi, neema ya maombi juu ya binti huyo. Huyo binti alikuwa anaweza kuomba masaa mawili, alikuwa anaweza kuomba masaa matatu. Wamekausha kisima chake, wamekausha kisima chake. Wewe binti, wewe binti, Mungu amenituma kwako, Mungu amenituma kwako wewe binti, Mungu amenituma kwako wewe binti, Mungu amenituma kuhudumie. Yes. Kuna wazee ambao, wamama wanaojulikana ya kwamba hawa ni waombaji, wakikaa na hawa mabinti na wao watajua kuomba. Natamka neema kwa hawa mama, hawa wamama ni mama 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 mama. Mafuta yako juu yako, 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 hayo mafuta yako juu yako, hayo mafuta yako juu yako. Pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta. Mafuta ya kuomba masaa 4, mafuta ya kuomba masaa 5, mafuta ya kuomba, mafuta ya kuomba. Hey! Mafuta ya kuomba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mafuta ya kuomba. Pokea mafuta ya kuomba. Mafuta ya kuomba. Pokea mafuta. Muombee mume wako. Muombee mume wako. Muombee mume wako. Muombee mume wako. Hey! Mume wako muombee. Ombea mume wako. Biblia inasema mwanamke atamlinda mwanaume kwa maombi. Manda mande mandili kama sheke. Leo ni siku ya kuachilia mafuta. Leo ni siku ya kuachilia hayo mafuta. Hayo mafuta yasikauke. Utaomba masaa 5, utaomba kama Ana, utaomba Samueli azaliwe, utaomba uchumi uonekane. In the name of Jesus. Pokea hayo mafuta. Pokea hayo mafuta. Natangaza pokea hayo mafuta.
Yule binti alikuwa anaomba, sasa hivi hawezi. Natabiri sasa, natabiri sasa, natabiri. Mimi sijui ni nani, lakini Mungu ameniambia alikuwa anaweza kuomba, lakini saa hizi hawezi. Natabiri hayo mafuta yako juu yako. Mama, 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 mama. Yule binti alikuwa anaomba kwa kunena kwa lugha. Biblia inasema anenaye kwa lugha anajijenga mwenyewe. Natabiri kunena kwa lugha mahali hapa. Anasema unaponena kwa lugha kuna neema inaongezeka, kuna neema inaongezeka, kuna neema inaongezeka. Natangaza mafuta ya kunena kwa lugha. Hayo mafuta la masheke mando. Rima mama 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 mama. Rima mama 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 rima mama yadara mama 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 rima mama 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 rima mama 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 sibiriandara mama rima mama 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 mama. Kwa nini mauti imechungulia madirisha? Wamama wameacha nafasi zao. Oh, leo natabiri nafasi kurudi. Natabiri nafasi ya wewe binti kurudi. Natabiri nafasi ya wewe kurudi. Narudisha nafasi yako. Mungu akamwambia mwanadamu, akamwambia Adamu, nimekupa msaidizi. Wewe ni msaidizi kwa mume wako. Ndio maana akasema mwanamke atamlinda mwanaume kwa maombi, wala sio kwa maneno. Na mimi natabiri juu ya maombi, natabiri juu ya neema ya maombi, natabiri juu ya neema ya maombi. Pokea huo muujiza. Mwingine yuko kule, ninamuona ana kiu ya kuomba, lakini hawezi. Pokea huo muujiza, pokea muujiza wa kuomba, pokea muujiza wa kuomba, pokea muujiza wa kumtaka Bwana. Kuomba ni kuongea na Mungu. Pokea hiyo neema. Unapoomba unaona maono, unapoona maono unaona mafunuo, unapata siri. Tuliona mama mmoja aliomba kwa ajili ya mume wake mpaka akajua password ya mume wake. Yesu mwana wa Daudi, achilia neema. Asante. Sema asante, nasema asante, twasema asante. Ninasikia bado hiyo neema inatembea. Inaomba wewe mwanamke ushike tumbo. Shika tumbo, ni mwanamke na binti na binti na binti. Shika tumbo. Hiyo neema bado inakusachi. Hiyo neema bado inatafuta. Hata anasema hata barabarani hiyo neema itamkuta. Natangaza kama uko barabarani, neema ya maombi ikukute. Hata kama uko safarini, hiyo neema. Hata uko kwenye TV, hiyo neema. Natangaza hiyo neema ya maombi. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Hiyo nguvu bado inatafuta mtu mmoja. Nyanyua mikono yako mama. Mkono mmoja unanyanyua juu, mwingine unashika tumbo. Nataka niachilie hayo mafuta. Ulikuwa unaweza kuomba, sasa hizi huwezi kuomba. Ulikuwa unaomba masaa mawili, sasa hivi unaomba nusu saa. Watu wanajulikana kwa majina, wengine wanajulikana kwa majina, wengine wanajulikana kwa majina yao. Hata Mungu ajulikane kwako, hata ujulikane kwa Mungu kwamba yuko mwanamke muombaji. Ndio maana Hana aliandikwa kwenye Biblia ya kwamba yuko mwanamke aliyekuwa anaomba, akaomba mbingu ikasikia, akaomba mbingu ikasikia, akaomba mbingu ikasikia, akaomba mbingu ikasikia. Wewe mwanamke una neema. Sasa ngoja niwaambie, wapo wa baba mahali hapa, wapo baba mahali hapa. Neema yako.